Salama kabisa.
Bana, unaongea na Shneida kutokea East Africa TV na East Africa Radio mzee.
Shimele.
Bana, nilikuwa naomba taarifa kuhusiana na ajali ambayo mmeipata. Ilikuwaje na ningependa utolee maelezo kuhusiana na hilo.
Bana, ajali tumepata asubuhi ya alfajiri.
Ndio.
Alfajiri ya leo tukiwa tunatokea Iringa, tukiwa kutoka kwenye kampeni ya Chama cha Mapinduzi Kilolo kule.
Ndio. Ndio, ndio.
Sasa wakati tunakaribia na Chalinze, na maana kuna lori lilichomekea, kwa hiyo dereva ikabidi aitoe ile gari aikwepeshe, maana tusigongane naye uso kwa uso.
Ndio.
Kwa hiyo baada ya kuitoa ndio akaitumbukiza kwenye korongo.
Bana, poleni sana bana, Bonge la Nyau.
Asante sana.
Na hali ya wenzio Belle9 na Lulu Diva kwa sasa ikoje, na hali yako kwa ujumla wewe ikoje?
Mimi hali yangu sio mbaya, nimepata tu michubuko baadhi ya sehemu, lakini wenzangu ndo nahisi wameumia zaidi, wengine wamepasuka, wengine mbavu zinawauma.
Na kwa sasa hivi wako wapi?
Wako tuko, yani mimi ndo nimefika hapa ndo wananihudumia na mimi tuko Chalinze hospitali.
Wote mko hospitali moja?
Ila wao wenzangu walitangulia tangu ile alfajiri kwa sababu hali zao zilikuwa sio nzuri. Ikabaki mimi ni baki kwa ajili ya kulinda gari na mizigo. Kwa hiyo sasa baada ya kupata huduma ya kwanza ndo mimi nimetoka na mimi nimesogea hapo hospitalini kujumuika na wenzangu.
Kwa hiyo chanzo cha ajali ni gari kuovertake na mkaikwepa lori.
Yani sio sisi tulio overtake, yani kunajua zile sehemu kwenye barabara zenye njia tatu ambayo gari nyingine inaruhusiwa kutanua. Sasa lori lilitanua likakaa upande wetu ambapo sana sisi tukawa tunakuja. Kwa hiyo dereva baada ya kuona hivyo ikabidi aitoe gari kwenye njia ili tusigongane na hilo lori uso kwa uso. Kwa hiyo ndo ameitoa, ndo tukaingia kwenye hilo korongo, gari ikabimbilika ikapinduka kama mara tatu, ikaenda ikapiga kwenye mti.
Oh, sawa. Na ulipofika hapo hospitali labda ujaribu kuulizia hali ya Belle9 pamoja na Lulu Diva wanaendeleaje?
Hali zao sio mbaya sana, lakini pia hawako vizuri sana kwa sababu kama Belle9 ameshonwa sehemu kadhaa kichwani, amechubuka chubuka, mbavu zinamuuma, kupumua hawezi. Lulu Diva pia kichwa kinamuuma, hawezi kupumua, mbavu, mkono sijui kama unamuuma, yani hivyo. Kwa hiyo yani wanaongea lakini kwa shida, yani mimi kidogo ndio naweza kuongea au kufanya kitu chochote.
Naomba Mwenyezi Mungu pia awaponye katika hilo, mrudi katika hali zenu za kawaida mzee.
Asante, shukrani sana.
Asante.